Kila kitu kwangu.
Yes.
Kijana mwenye upendo wake,
Wow.
kijana anayejali,
Ndiyo.
kijana mtu wa watu,
Wow.
mwenye heshima kwa mkubwa na mdogo.
Ndiyo. Wow. We, studio kamata. Yaani hapo majina bado. Tunasubiria jina tu.
Ni full package.
Of course, full package.
Full package.
Yes.
Anaitwa Eric Karuna Kabwa.
Makofi kwa Eric. Karibu. Ah, asante. Yes.
Ni kijana aliyeteka moyo wangu sana, mume wangu kipenzi mtarajiwa. Nakushukuru sana kwa kuifanya siku ya leo iwe special kwangu,
Jamani, makofi.
kwa kukusanya umati huu wote wa watu kwa ajili yangu. Asante kwa kunichagua katika wote ambao mmewaona.
Yeah.
Mimi sio kwamba ni mzuri kupita wote.
Wewe Maria wewe. Kwa kweli sasa nimenasa, sina ujanja.
Asante. Asante.
Wewe.
Asante. Kwa upendo wake alionao nimemwandalia zawadi kidogo.
Sawa.
Ningekuwa na uwezo ningemnunulia zawadi kubwa nyingi kwa upendo wake alionao kwangu.
Wow. Unaweza kumeta first jet. Safi, eh?
Japo hamna zawadi naweza kukompea na upendo.
Oya.
Lakini ingekuwa inawezekana ningemnunulia hata nyumba, gari,
Yeah.
first jet.
We Maria wewe usipige kwa babache akaanza kuomba. Akaanza kuomba Mungu apige goti na wapate watu kwenye kama wenye moyo kama wa kwako. Hongera sana.
Lakini zawadi ndogo niliyomwandalia nina uhakika kabisa kwa neema ya pekee ya Mungu inaweza ikatengeneza vitu vyote nilivyovitaja.
Ndio. Yes. Ndio. Asante sana.
Naomba nikukabidhi zawadi yako mpenzi wangu.
Eric, hongera sana kama atakuwa.
Mume wangu mtarajiwa ni mchapakazi sana sana, hamna kitu anachokipenda kama kufanya kazi sana.
Ndio. Oh, okay. Weka sana.
Nikaona kwa anavyozidiwa na kazi ofisini mpaka anaenda nyumbani anakuwa bado anafanya kazi, nikasema nimtengenezee at least mazingira ya nyumbani aweze kuwa anafanya kazi zake ambazo ametoka nazo ofisini kuja nyumbani.
Jamani, pigeni makofi mengi. Maria. See.
Nikasema nimwandalie zawadi kidogo. Hiki ni kifaa ambacho atakuwa anatumia siku zote, lakini alichokuwa anakitumia naona kina shida kidogo. Mpaka wakati mwingine alikuwa anasema na nina kazi lakini naona kifaa changu kinasumbua kidogo kuwaka.
Wow.
Nikaona nimnunulie haka ka kitendea kazi.
Wakiaja tunasema laptop. Ndio.
Hapa kuna peni yake ambayo ni special kabisa, sidhani kama kuna mtu anayo.
Wewe kitu cha moyo lazima kiwe tofauti. Aya.
Nitakuwa naweka vitu vyake kama ni business card, kama ni simu.
Okay. Yes. Yaani kisogelea pale upate maelekezo vizuri.
Hapa kuna diary.
Yes, ndio anaiangalia.
Kuna diary.
Wow, jamani makofi.
Kuna yako hapa, utakuwa unawekea funguo ya ofisini ya nyumbani.
Alafu ina maneno gani? Hebu ongelea tena.
Zikiwa mbili zitapotea.
Asante.
Nimekuandalia zawadi ndogo hapa. Pia kuna
Asogea wewe. Safi sana. Taratibu na hiyo.
mume wangu akimaliza kufanya kazi anapenda sana kusoma vitabu sana, ni kitu anachokipenda sana.
Wow, safi. Wewe, jamani makofi.
Kwa vitabu alivyokuwa navyo alishavimaliza, sasa nikasema nimuongezee vingine. Nimemwandalia vitabu kidogo, nimemuongezea lakini kitabu kikubwa zaidi ya vyote.
Wow. Chenye maana.
Biblia Takatifu.
Hiki hapa. Hiki ndo anapenda sana kusoma asubuhi na jioni.
Wow.
Leo kinamuongoza katika kazi zake zote anazofanya katika.
Safi sana.